Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz bwana amekifanya huko mitandaoni, na ni suala ambalo limewakera mashabiki wengi sana wa Simba Sports Club. Nadhani utakuwa umesikiliza hapo baadhi ya maneno ambayo Diamond aliyazungumza siku ambayo alienda kuperform mbele ya wananchi wana Young Dar es Salaam Young Africans, na akazungumza mambo mengi sana kwamba sababu ambayo imemfanya yeye kuhama Simba ilikuwa ni kutokana na vitu ambavyo alivyovinotice haraka haraka. Kwanza kabisa Diamond alidai kwamba Simba yeye alivyoitazama tu akajua kabisa kwamba hii timu haina future, haina mwelekeo, haiendi kokote, haitofika mbali wala nini, na ni kitu ambacho kimekuja kujiprove hivi karibuni kutokana na makombe yote kubebwa na timu ya Dar es Salaam Young Africans, yani Yanga. Na hilo amedai kwamba Diamond alishalinotice tokea zamani, lakini sio hakuishia hapo. Diamond akaendelea akasema kwamba ukiachana hilo na hilo swala, vile vile ni kwamba Diamond amedai kwamba kitu kingine ambacho kimemfanya yeye kuhama Simba haraka ni issue ya kwamba wamemfitini, wamemfanyia fitina ndugu yake. Hapo alikuwa anamzungumzia Haji Manara. Nadhani utakuwa unakumbuka sakata ambalo lilikuwa limetokea kati ya Haji Manara na timu ya Simba kwa sababu Simba bwana pale inasemekana kwamba viongozi wa Simba kama vile Mo alikuwa hamtaki Haji Manara, alikuwa anamfanyia fitina. Kwa mujibu wa yeye mwenyewe Haji alizungumza hayo mambo. Unaona, na pia vile vile alikuwa halipwi vizuri kulingana na kazi ya uhamasishaji ambayo alikuwa akiifanya katika klabu hiyo. Umeona bwana? Lakini hakuishia hapo. Hakuishia hapo Diamond. Diamond bwana akaendelea kuzungumzia hilo swala, ambapo Diamond mwenyewe akasema kwamba ukiachana hayo mambo yote, vile vile ni kwamba yeye baada ya kumfitini Haji akasema kwamba issue ambayo ilitokea pale Simba ya kumletea fitina Haji Manara vile vile imemuumiza hata yeye, kwa sababu Haji Manara yeye ni ndugu yake. Kwa hiyo kama amemfitini yeye ni kama vile amemfitini Haji ni kama vile amemfitini yeye. Sasa hayo yote aliyozungumza Diamond, Mwijaku amekuja kuyajibu, ambapo Mwijaku yeye pia kupitia kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, Mwijaku ni kwamba amelizungumzia swala hilo. Mwijaku bwana amelizungumzia swala hilo na ameeleza jinsi gani yeye anavyojisikia kuhusiana na hii issue ambayo Diamond amekuwa akizungumza huko mitandaoni kuhusiana na hiyo timu ya Simba Sports Club. So Mwijaku bwana ameyazungumza ya kwake pia vile vile, na hapa nataka nikuelezee Hapa bwana nataka nikuelezee hapa jinsi ambavyo Mwijaku ameandika kupitia kurasa wake wa Instagram pale juu, na jinsi the way ambavyo page tofauti tofauti huko mitandaoni zilivyopokea habari hizo, na pia na maoni ya watu wameyazungumziaje hii issue. Mwijaku amesema kwamba yani Mwijaku anaonyesha kama vile yeye hajakerekwa wala hajashangazwa na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Mwijaku anaonyesha kwamba yeye hajashangazwa kabisa na suala ambalo Diamond amelifanya, kutokana na kwamba Mwijaku anadai kwamba kama mtu alimkana baba yake mzazi Mzee Abdul hadharani na akahamia kwa Mzee Nyange atashindwa kuhama timu. Ameandika hivyo Mwijaku. Yaani kwamba kama mtu alimkana baba yake mzazi Mzee Abdul na kuhamia kwa Mzee Nyange, je, atashindwa kuhama timu? Hapo anazungumzia situation ambayo ilikuwa imetokea kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kwa muda mrefu sana watu wengi sana walikuwa wanajua kabisa kwamba Diamond babake mzazi ni Mzee Abdul, lakini kwa mujibu wa vitu ambavyo vimejitokeza huku mbeleni ni kwamba kumbe mambo yakaja kubainika kwamba Mzee Abdul sio baba mzazi wa Diamond Platnumz, na Diamond mwenyewe akalizungumzia hilo swala. Umeona? Na baada ya yote hayo ni kwamba mwisho wa siku bwana tumekuja kunotice kwamba Diamond akaja akazungumzia hilo swala mitandaoni na akaweka wazi kwamba hivyo ndivyo ambavyo mama yake mzazi alivyosema, na akadai kwamba yeye kitu ambacho anachokijua kuhusiana na Mzee Abdul ni kwamba yuko vizuri, anajiweza na nini na mambo mengine kama hayo. So hivyo ndivyo issue the way ilivyokuja kuwa. Sasa Mwijaku yeye amegusia hiyo issue, amesema kwamba kama issue ya Diamond kuhama kwenda Simba yeye haijamshangaza kutokana na kwamba Diamond ya kuhama kutoka Simba kwenda Yanga, yeye Mwijaku hajamshangaza kutokana na kwamba ni mtu ambaye alishawahi kumkana mpaka babake mzazi au kumkana Mzee Abdul kama babake mzazi na kuhamia kwa Mzee Nyange.
Sasa watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Mwijaku amekisema, kwa sababu tunafahamu kwamba Mwijaku bwana ni shabiki wa Simba kwa muda mrefu sana, na mpaka kuna kipindi baada tu ya Haji Manara kutoka pale Simba, Mwijaku alikuwa anaitamani sana ile nafasi ambayo alikuwa anaishikilia Haji Manara pale Simba ya kuwa mhamasishaji wa klabu hiyo, lakini mambo yakawa tofauti. Watu walimchomolea nje Mwijaku. Umeona eh? Haya, so watu wamekuja kuzungumzia issue ya Mwijaku kudai kwamba yeye hajashangazwa na hiki kitendo cha Diamond kuhama Simba kwenda Yanga, na akagusia ameirelate hiyo issue na swala zima la kwamba kama mtu alimkana baba yake na kuhamia kwa Mzee Nyange, basi yeye ashangai kuhama kwake kwa hiyo timu. So hapa bwana kuna comment hapa. Kuna mtu hapa amesema bwana, hapo Mwijaku hajakosea kabisa, anaitwa Hasani Kianzi ameandika hivyo. Abaya Pambe amesema kwamba bwana Mwijaku akumbuke kwamba alikuwa anatumika kumuumiza Konde, kwa sasa hivi jamaa hana shida naye tena, so ajiangalie sana. Okay, kwa mtu mwingine amesema bwana, kwani yeye ndio mama Dangote mpaka athibitishe kuwa Mzee Abduli ni baba yake? Kwa mtu amesema bwana, tunajua kwamba hamna kitu pale, ndio maana roho inauma. Tunajua kabisa na ndio na tunajua hawezi kupata nafasi tena, huo ni wivu tu. Haya, wanadai kwamba Mwijaku ana wivu kwamba pale WCB sasa hivi hawana habari naye tena, ndio maana anamkashifu sana Diamond kama ilivyokuwepo hapo zamani. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Giru Sama amesema kwamba bwana Mwijaku anaongea point for the first time in his life. Anamaanisha kwamba yani Mwijaku leo ndo anaongea point kwa mara ya kwanza kabisa katika maisha yake. Kwa mtu hapa anaitwa King 20 243 Congo Official anasema kwamba utafungwa wewe Mwijaku, subutu tena. Kwa mtu hapa anaitwa Vanessa Ngadamu anasema kwamba wewe na huyo Mwijaku ni wapumbavu kabisa. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, huyu Mondi angekuwa mwanamke angekuwa dada poa sana. Anaandika hivyo kwamba huyu Mondi angekuwa mwanamke angekuwa dada poa sana. Kagawa. Kugawa mtindo mmoja nyambafu. Mtu ameandika hivyo. So in short ni kwamba kuna mashabiki wa Simba wamekerwa na kitendo cha Diamond Platnumz kuhamia Yanga, kutokana na kwamba watu wengi sana walikuwa wanafarijika sana. Mashabiki wa Simba walikuwa wanafarijika kwa kiasi kikubwa sana swala zima la Diamond Platnumz kuwa katika timu ya Simba Sports Club, lakini sasa hivi tokea Diamond alivyohama Simba na kuhamia Yanga ni kama vile mashabiki wa Simba obviously ni lazima wajisikie vibaya au wamind tukio hilo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amemsupport, anaitwa Sara 3456788 ameandika kwamba da, kweli Mwijaku anasikitisha. Baba anasikitisha kwa hiki kitu ambacho kimetokea. Haya bwana. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hili swala ambalo Mwijaku amelisema? Unahisi kwamba ni tu na amesema tu kwa ajili tu ya kupata kuanzisha tu mjadala huko mitandaoni, au unahisi kwamba ana point? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.